Kule Migori ambapo ligi leo imeanza na ligi ile inaitwa Migori, yani kombe la Migori la amani limeanza hii leo kwa ajili ya kukutanisha timu kutoka maeneo bunge yote kule kaunti ya Migori, na imeandaliwa na ile akademia ya Migori Youth inashiriki ligi ya daraja la kwanza. Wamezungumza na yule mratibu mkuu wa timu ile ya Migori Youth anayejulikana kama Alan Onyango. Amezungumzia kuhusiana na mashindano hayo ambayo lengo kuu ni kuleta amani, ama ni kuhamasisha watu kuhusiana na amani kaunti ya Migori.
Hii tournament tunafanya the sixth edition this year. Ni tournament yenye imekuwa ikirun from 24th of every year, now sixth year hadi around 31st. So far this year teams zenye zimesha register, actually we have kicked off today. The first two matches zimeshachezwa. We are entering the third match. Teams zenye zimeregister this year ni 20. Just to mention a few, kuna Maita, kuna Ngege, kuna Alara, kuna Diaspora ambao actually ndio the brain behind this tournament, hao ndio walianzisha. Tumekuwa tukicompete, kuna cash prizes wa teams zina win cash prizes wanapewa na pia jerseys na balls. Objective ya hii tournament ni una realize time ya Christmas kama saizi kuna vitu mingi zinafanyika and especially vijana wakiwa idle, so ilikuwa ni one objective ya kwanza ilikuwa ni kunurture talent so that talent inapeleka watu far. So tulikuwa tunataka talent zikuwe nurtured na iwasaidie cause football inalipa, sports inalipa siku hizi. Objective number two, unaona saizi now that watu wako Christmas, watu wanaingia kufanya vitu mingi sana and when youths are engaged you are sure kama hayuko hapa kwa field atakuwa anafanya kitu ingine, so tukimuengage apate kitu ya kufanya hii time ya kucelebrate Christmas, tunaweza saidia vices mingi zenye zinafanyika kwa community.
Naam, Mombasa.